Kipaji kikubwa lakini una pesa
Hakitoshi.
Una pesa.
haitoshi.
Wewe unalizungumziaje?
Haitoshi.
Unalizungumziaje hapo?
Hilo bwana, namuunga mkono Baba Levo.
Mm.
Alichokisema Baba Levo kaongea kitu point sana.
Mm. Yes.
Umeona na kinatuhusu sisi wote ambao tunapambana katika maisha ya sawa.
Mm.
Najua mimi kama mimi siwezi nikasema nibebe mzigo bwana au nichukue vijana mtaani zaidi ya 10 niwasaidie kimuziki au kikazi tofauti.
Yes. Yes. Mm.
Afu niwaweke tu na wafanye chochote.
Mm.
Kwanza nina dhambi kwa Mungu, umeona eh?
Mm.
Lazima niangalie kwanza kipato changu kinatosha, kinatosheleza. Mfano kama nina vijana hapa wote, hao wote wanakaa kwangu, wanalala, wanakula safi, umeona eh?
Ona. Wanapendeza.
Wanapendeza, umeona eh? Kwa hiyo ni kiwango ambacho mimi nimejaliwa na ni watu nikachukua watu ambao naweza nikawapush na nikawafanyia kila kitu wanachotaka.
Yes, na tukirudi kwenye swala zima la mziki bwana, changamoto ambazo unazipitia kuhusiana na mziki wako, kwa sababu wewe ni mwanamziki chipukizi, labda ungetuambia changamoto unazozipitia kupitia mziki wako.
Yeah. Changamoto ni nyingi kwa kweli.
Yes.
Yeah, kwenye muziki changamoto ni nyingi sababu kwenye muziki bwana changamoto za kwanza zinatoka kwa wasanii, wasanii kwa wasanii.
Mm.
Wasanii kwa wasanii, hakuna msanii ambaye anataka msupport msanii mwenzake.
Yes.
La sivyo labda kama uingie kwenye lebo fulani wa kuandikisha upige mikataba mingi mingi.
Mhm.
Sasa mimi ni kitu kama hicho ambacho bado sijakaa kufikiria kuingia kwenye lebo yote.
Mm.
Kwa sababu unajua hata unapoenda kuomba msaada ni kwamba umeshinda, sio? Umekwama, huwezi kufikia.
Yaani ngoma yako, ngoma gani ambayo wewe ukiimba tu mtu
Kwa mimi.